Intentional, okay? So pole sana. Sawa. Pole sana BOSSKHAN. Pole sana, mimi nakuelewanga, umewahi mpoteza mpenzi ama mke, so I know what you feel by such utterances. Otherwise, pole sana to Baba Talisha and the late wife. Poleni sana. Sitaki vita, that is why nimefunga live nikuje ni apologize.
That's really good. Uungwana siku zote ni vitendo, yani kama unahisi labda ilikuwa ni kosa na umesema pole, that's really okay, kwa sababu uungwana ni vitendo siku zote. Thank you.
Thank you, BOSSKHAN. Have a good day.
Okay. That's good. Kizungu hicho. Yani na mimi nateleza that is good. That's good. Yani ile S nimeiminya. Yani mimi naye kizungu changu ni balaa. Anyway, asante sana COLLO kwa kugundua makosa yako. Tayari nimekuelewesha namna kunavyoenda. Then we are good to go. Thank you, very important. Naomba kuingia kwenye moods. Ni focus. Baje, mnasemaje? Habari za tangu juzi, jana na leo. Natumai mko salama. Haya, niambieni mnasemaje sasa? Leo ni kama nimeokoka, sitaki mambo mengi. Kichwa changu kimepoa, but it depend na kitu kitakachokuja hapa. Sorry, excuse moi, excuse moi. Haya. Haya. Nani? Nani? Sasa kuna jambo ambalo linaendelea upande wangu mimi, sijui mnalichukuliaje kwa upande wenu. Mtoto wa Milly, by the way, hivi ilikuwa ni leo? Leo ni Sunday. Leo najisikia niko, yani najisikia ni mood yangu iko chini. By the way, tulikuwa tumesema tutampatia mfuko wa sukari au mfuko wa mchele, unaona? Kwanza mniambie mfuko wa sukari how much? Tulieni kwanza, nianze mnifahamishe kwanza. 25 kilo ya mchele, 25 kilo ya sukari, 25 kilo ya maharagwe. Mniambie hapo. I need to know. Mungu alinde hiyo familia. Na popote Milly ulipo kaburini, Mungu akupe mwanga wa milele. Akusamee madhambi yako uliyotenda katika hii dunia. Jicho lako la huruma liendelee kutazama watoto wako na familia yako. Amen. Sitaki tutafikisha, hapana. Nyie ambao mnasemaga tutafikisha, nyie kazi yenu ni kucomment, but mimi ndo natumia energy. Na wale watu ambao wanatuma ni kutokana na imani yao kwangu. Nataka kujua 25 kilo ya mchele, 25 kilo ya sukari, 25 kilo ya maharage, that's it. Usinipangie tutapanga, tutachanga kiasi fulani, no. Nani yangu iko chini, yani hivyo. Nataka kujua kuanzia hapa. Okay. Rice ni 5K. Sugar 25 ni 4K. Kumbe sio pesa nyingi. 10 kilo. So jumla ya vyote inakuwa how much? Mtu mmoja niambie. So kila kitu inachukua 15. So tumpatie 20K. What do you think? Mnaonaje? Tunatoa kwa ajili ya wema na huruma ya yale ambao wanapitia. Tunatoa siku tutaondoka, tutaacha familia zetu. Hatujui nani atazisaidia.
Hatujui. Hatujui nani atasaidia familia zetu katika hii dunia baada ya kuondoka kwetu. Yale mema ambao huwa tunafanya siku zote, yale mema, ule wema ambao unafanya kwa ajili ya mtu, trust me, ukishaondoka huwa wema unarudia familia yako. Familia yako inapatana na mtu anaisaidia bila kuitambua, kumbe wewe ndio uliacha mambo mazuri duniani huko. So mumtafute, sikuwa na, unajua mimi sinaga maongezi, nitafutieni yeye basi. Na rent analipa how much? Na rent ya 1 month hiyo inaitwa sadaka. Analipa how much rent pia? It's too much. But sisi tulikuwa tumeingia kwenye chakula. Mambo yale mnapenda kujiingiza kwenye mambo nyinyi. Yaani tumepanga tu chakula, mnaingia mpaka renti mnaingilia. Mnapenda kupangilia mambo. Yaani mimi ninavyowapenda nyinyi mnavyojua kujipangilia, mna kielele bwana. Ya Rabbi. Yaani majirani nyinyi Mungu anawajua na waona. Yaani sisi tunapambana kutafuta pesa ya chakula haijapatikana. Umeshakimbilia kwa renti already. Jirani vipi wewe? Hebu mumtafute. Mumtafute mwenye namba yake mwambie BOSSKHAN anamuita huyu kijana kabla sijaanza chai. Kabla sijaanza chai, Mungu amlete kwa sababu mambo yatakuwa ni mengi. Unajua nikishaanza kuwaka moto hapa. Nikishaanza kuwaka moto huwa sipendagi mambo ya kunania, ni kuingilia kati. Tenda wema nenda zako. Mumtafute dakika 5 ameshapatikana. Tuko na dakika 10 hapa. Mpaka na 15 ameshapatikana basi. Simu na namba yake. Ona mwingine token, mafuta. Mwisho wa siku mtaniambia nimpeleke pedicure na manicure. Hamchelewi. Hamchelewi kusema tumpeleke pedicure na manicure. Mnavyojua kupangilia vitu sasa. Mwingine gas. Mna kierere sana. Mko kierere. Mi imani yangu tangu jana ilikuwa ni chakula. Leo mnataka kuniingiza kwa rent, mniingize wapi, mniingize wapi? Hii platform ni kubwa sana. Hii platform ni kubwa sana na ina watu wengi sana. Mi nafanya kile ambacho nakiweza na watu wangu. Na Mungu awajalie kila yoyote ambaye nikileta jambo la kumsaidia mtu, na si Mkenya, nasaidia wa Kenya hapa na si wa Tanzania wenzangu. Mkumbuke hilo jambo kabla ya kwenda kufungua midomo na kunipiga vita huko. Mimi mnakumbuka huwa sisaidii wa Tanzania wenzangu, nasaidia wa Kenya wenzangu kwa sababu huwa ndo wanasimama na mimi always. Sisemi, sikatai kwamba hapa kuna makabila yote hapa. Kuna Watanzania hapa. Yaani kuna watu wengi sana, but huwa nasimama na Wakenya kwa sababu always ndo wako na mimi. So mnapoamua kufungua mavita huko, mwe mnanikumbusha yani. Mwe mnajikumbusha hiyo kitu hapo. Mmempigia shemeji bwana. Shemeji umefika. Haki ya Mungu. Shemeji hatujaanza chai. Hatujaanza chai. Shemeji tunataka kumchangia mtu chakula. Kuna kijana anatroliwa hapo nje. Anatroliwa mbaya sana. Na mama yake huyo Mili alikuwa comment section kwangu all along. Miaka yote huyo Mili wa Doc alikuwa hapa comment section yangu. Akiniambia majirani twende nalo, twende nalo, nakupenda bure. E Mungu, dunia hii. Haki dunia ni mapito kweli. Hii dunia. Mnakumbuka mpaka nikaleta content yake akiongelea mambo ya nyege namna kunavyoenda mpaka ya hataki wanaume, nikaileta hapa. Akaja comment section hapo. Nikaambia aruka sama sote hapo hapo. Sasa eti leo hayuko na hataonekana tena katika hii dunia. We. We. We, ni kubaya. Mungu atujalie mwisho mwema. Mbali na mambo yote ambayo tunafanya katika hii dunia, Mungu atupe mwisho mwema wenye kumpendeza. That's it. Laiti mwanadamu angelijua mwisho wake ni lini.
Mi sipendi hizi story. Utazipenda. Kama uzipendi uondoka. Lazima tukukumbushe kwamba tupo katika hii dunia, leo tupo, kesho hatupo. Marehemu Milia hakupenda ache watoto wake, na akijua kabisa ndugu zake wapendi familia yake. Hakupenda. Utazipenda by force. Kaya, thank you my darling, thank you so much. Dakika 5 zimepita guys, mbona mjamleta huyo kijana? Laiti mwanadamu angelijua mwisho wake wa kifo chake, usingekuwa na kiburi wala jeuri ya kujiona wewe ni wa thamani, wewe ndio wewe, mimi ndio mimi. No way. Ngoja niangalie. Guys, simuoni. Nikishatoka hapa mimi, nikishatoka hapa akija baada ya hapo nitakuwa nimeshatoka kwa hiyo issue. Simu na namba yake, simu mpigie. Mwenye namba ya huyo kijana, sasa nisaidie kumpigia please. Because mimi niko hivi. Mimi kila kitu nafanya kwa muda wake. Niko single BK. Kwa hiyo unataka tunyonge. Tujikute Telegram. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Uko single. Haya, tukutane chini ya maji. Uninyongeshe we. Na kisha nimemwaga mara 7. Tujikute Telegram tukitrend. Mimi sijaanza content, sijaanza kuleta chai ya leo. Namsubiri huyo kijana. Lawyer wa TikTok. Vipi eti toba? Akisi inbox yangu sinajioneaga miujiza. Ni light ni basi tu. Ningekuwa kuanikaga watu mimi, ningeanika watu wengi sana. But ni vile sina roho hiyo hapo. Sina hiyo roho. Hata ukiniangalia nikija vita za TikTok na vitu vingine. Ukiangalia kabisa nikitoka hapo huwa sitaki kuangalia tena, naondoka zangu yani. Sina hiyo roho. Ukiangalia vipochi manyoya vinavyopiga makelele huko, vinatoa moshi. But najua wengi ni matapeli. Unataka kunifanya kama mke wa kolo. Niingie box, mwanamke ana matako kubwa namna hii. Yaani anageuka na mpaka ulimi unanitoka. Mashavu zinanifura, tarimbo inasimama. Nasema audhu billahi minashaitani rajim. Ewe Mwenyezi Mungu, nilinde na shaitani na viumbe vibaya vilivyolaaniwa katika hii dunia. Hasa huyu Mungu umemleta kwangu inbox, anaambia nataka kuninyongesha. Hivi nikimfuata inbox mtu huyu akinirekodi itakuwa wapi? Maadui zangu wananitafuta kila kona. Au huyu ni mwanaume labda amejificha. Unajua siku hizi profile nyingi wanakuwa ni profile za wanawake, lakini behind chini ya maji ni wanaume. Hey, anakuja hapo. Hey, Mtume Muhammad. Najikuta Telegram nikionyesha tarimbo hilo pa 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 pa. Nikilipiga namna hii. We, hapana. Sijafikia huko na haiwezekani. Na ndio maana mimi sio rahisi mtu kunirubuni. Kwanza nimeiona dunia. Nimekula starehe. Sina dhiki, sina shida yoyote. Allah amenijali alhamdulillah. Kwa kile kikubwa au kidogo Mungu alichonijalia, wallahi nasema alhamdulillah. Namshukuru Mungu. Sina tamaa. Sina tamaa. We, kinembe inakuja namna hii. Kuna ule mwanamke wa nani? Huyu anatoaga habari hapa TikTok ni nani? Kuna huyu anatoaga hizi habari TikTok. Namba barabara kabisa. Nambara anaitwa nani? Alizaa naye nani? Muhammad anaitwa na Sanibi. Ule mwanamke wake. Hey. Hey, Shaitani hapo. Ilikuwa Ramadhani. Hakima ibilisi nyinyi. Mwezi mtukufu wa Ramadhani watu tumetuliza tu, tumefunga, tunasubiri Mungu atusamee madhambi yetu. Mkiasanibia ananiletea chai, ananiambia BOSSKHAN, kuna chai nimeanikwa huko nje na kuna evidence. Saa ngapi asinitumie kinembe, watu wanakulana. Ni basi tu niliangalia kivuli lakini sikufungua video, nilitoroka. One man army. My brother, thank you, appreciate you. Thank you so much. Nilitoroka kama mwenda wazimu. Yaani unaona video kabisa watu wanakulana na yeye ameniambia ni yeye. Na anajua kabisa tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nilisikia tu kwamba nikasema mtume nimekwisha. Nilienda nikaoga. Nikapiga magoti nikaambia Mungu, nilijua ni mshene tu ya kawaida. Mungu, nilijua tu ni chai ya maandishi, kumbe ni video. Ewe Mungu, lakini sijafungua. Jamani, jamani, thank you so much. Thank you my brother. Thank you. Nikaambia Mungu sijafungua hiyo video, kwa naomba uprotect saumu yangu. Huyu mwezi unapatikana mara moja kwa mwaka. Protect saumu yangu. We. Na hii nyingine alishika Munge. Kama alishika Munge alikuwa ananyongesha nani? Lakini watu si mna standard. Huyu kijana hajaja, mimi nataka kuanza nani changu. Ananichelewesha. Huyu kijana wa milii yuko wapi? Waroge. Mbona ni kuwaroga rafiki, ni kuwaroga mpaka wachanganyikie. Huyu kijana wa milii yuko wapi guys? Anza. Hayuko. Ananichelewesha kuanza nani yangu. Nimpigie kwani mimi na namba yake? Eti nimpigie. Watu wenye namba yangu original ni kama watu watatu ambao wana namba yangu ya simu. Wengine napatiaga namba ya Shakahola. Najua anytime nitaitupa nichukue nyingine. Kila wiki nabadilisha WhatsApp. Every single week nabadilisha. Kila wiki nabadilisha. Kwa hiyo simu nyingine. Ni kubaya huku nje. Haya haya, kumekucha, kumekucha, kumekucha. Majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache. Nilikuwa najiuliza kabla ya kuanza. Rish Kamunge, ulianza anza vipi? Hujawahi kutueleza hii video. Unajua wewe ni mwanamke class. Mwanamke ambaye unaweza ukaiba, mwizi wa nyege, mwizi wa kila kitu. Mwanamke ambaye unajitambua. Hii video najiuliza tu ulivyokuwa umetanua miguu, mapaja kubwa kubwa, ukijichokonoa chokonoa, ulikuwa unamtumia nani? Unajua hatujai kukuuliza utujibu. Nimekuona hapa ndo nimekumbuka. Yuko hapa, si nimemwona hapa. Rish Kamunge, hujawahi kutujibu. Hii video ulikuwa unamnyongesha nani? Nakuuliza tu. Video ulikuwa unamnyongesha nani? Ila tu nikwambie tu ukweli. Sura yako, una sura nzuri mashallah. But huko chini, uliniangusha. Uliniangusha kama ulimi wa ng'ombe. Urembo wote huu unaendesha Range Rover rafiki yangu. Unaendesha Range Rover. Mke wa Eh? Mke wa tajiri unashindwa kupaka mafuta ya ng'ombe kidogo kukaekae, kukae kama hata mke wa kolo. Unajua kabla ya kuja kubrag mbele za watu nyinyi mna pesa, nyinyi ni matajiri, make sure mko clean kila mahali, hata sehemu zenu za siri. Hakikisha umenyoa, kipochi manyoa kinawaka, kinapendeza. Ulimi wa ng'ombe. Eh? Why Rish Kamunge? Ulivyoenda hewani sasa. Urefu wako ndo huo.
Ila sipati picha. Ulilala na Peter Kioi. Sasa Peter Kioi na urefu na ufupi wake na wewe urefu wako. Jamani, nani alikuwa anamnyanyua mwenzake hapo? Unajua lazima nijiulize. Nani alikuwa ananyanyua mwenzake katika hiyo relationship yenu mkiishi wote mwezi mzima? Unajua lazima, unajua katika mapenzi, katika mahaba, katika kupeana utamu kuna kunyanyuana. Mimi napenda kunyanyua. Ni kunyanyue ni kuweke namna hii hapa. Hapo kuchupa kacha, hapo kuchupa kacha, piki paka na kuweka juu. So kuna hii namna mambo yakishakuwa magumu zaidi, unamwambia shika hiyo fani. Anaishika namna hii. Akishaishika namna hii, kinachofuata ni kitu gani? Anaishikilia na ng'ang'ania. Sasa basi, unaona meza inaenda chini kwa chini. Sasa basi, mimi unalala namna hii hapa, unakuwa unapanda unashuka, ni kama unanyanyua chuma, yani utamu. Sasa najiuliza katika haya mambo ya Rish Kamunge na Peter Kioi, nani alikuwa anamnyanyua mwenzake? Mimi najaribu kufikiria sababu ile picha virefu alikuwa amevaa sielewi. Na ile kitu ile ulimi yangu salimu meza tu. Suli meza Peter Kioi. Hey, bonge moja la mshedede. Rish Kamunge, ile nao umebarikiwa bwana. Lakini tatizo ni kuna kitu sio kizuri, sijapenda. Hakikisha una safari hii kama unanisikia, hakikisha unameza vitamini D, maji kwa wingi, asali kwa wingi, make sure unanyoa kila wiki. Ule weusi weusi uweze kutoka, kuna pembeni pembeni pale kuna vitu vyeusi vitoke. Unajua asali pia ikishindikana unakuwa unachukua ka asali una pembeni huku, sio ndani, ka asali pembeni pembeni, ule weusi unatoka. Ulimi wa ng'ombe sasa unakuaga hivi, unakuwa unachukua barafu. Barafu unaichukua asubuhi kabla ya kwenda kukojoa, ule mkojo wa asubuhi, na kufundisha na kuelekeza sasa. Ule mkojo wa asubuhi kabla hujatoka pia ukitaka kutoka unasukumiza na barafu. Ukitaka kutoka unasukumiza na barafu, manake ice. So unakuwa inaibana. So ile ice inachukua ule ulimi inafukuza, unarudi ndani kwa ndani. Na mwisho wa siku kipochi manyua kinabana. Tarimbo ikiingia inaingia kama yani mtelezo. So ingia kwa, kwa. No, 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 no. Mtelezo. Yani inabanabana, kuna mbanano fulani. So siri ni ice na kuelekeza mapema, usije niambie namna gani. Umenielewa mke wa tajiri? Tumeelewana? Ni nzuri. Huo mkojo usiumwage. Unajua kuna mkojo wa asubuhi ile kabla, yani ndo unaamka. Yani ukitaka kutoka na unawashaga sana, usiumwage. Ukitaka kutoka una ice kidogo. Ice kidogo. So ukishafanya zaidi ya wiki moja, zaidi ya wiki moja unasema yani ni kubaya. Yani inabana, kitu inabana, kitu imeenda shule, kitu blue band, kitu utamu, kitu kitumbua, kitu chapati, yani kitu samaki tilapia kutoka kwa Nelly Noel. Makofi. Tumeelewana? Nafikiri hiyo imetoka hiyo. Rish Kamunge umeshanieleza. Tunakuja hapa kwa Baba Talisha. Baba Talisha, nimeona watu wengi mnampiga mawe. Huyo ni client wangu. But maybe sijajua mnaona vipi. Baba Talisha alifiwa na mke wake miaka mingapi iliyopita huko. Namwomba Mungu amrehemu mke wake, amweke mahali pema peponi. But kwa nini kila akiposti picha mke wake mnalalamika? Maumivu ya kufiwa si kawaida guys. Eti mnamwambia eti hapa, eti anashindwa kuposti mke wake ambaye anaishi naye ndani, anaposti marehemu. Guys, huyo ni mke wake ambaye yuko naye ndani, yuko hai. Huyu marehemu ameshaondoka. Huwezi jua Baba Talisha na memory gani na huyu mwanamke wake wa zamani. Kwa nini mnampiga mawe namna hii hapa? Kwa nini? Kwa nini mnamfanyia hivi ubaba? Eti huyu mwingine akipostiwa anawekwa emoji.
Marehemu anaikwa pale. Mnataka nini? Huyu wa ndani yupo, anamficha ili manyakunyaku msimuibie. Wakina cha ukimwi, dada Sharon wasiibe. Lazima protect kile kilichokuwa kizuri. Huyu mwingine sasa ameshaondoka katika hii dunia, hakuna cha kuprotect. Ni kukumbuka memories na vitu vingine ambavyo Mungu aliwahi kuwaweka pamoja, akawaletea vibaya na vizuri. Kwa nini mnamfanyia hivi? Mimi ambaye nimepitia hao matatizo, nawaambia mumwache kwa kweli. Naelewa. Naelewa. Hayo maumivu si ya kawaida. Haswa we kichwa barafu wewe. Collins. We kichwa pomblo. Collins. Wewe watermelon na mapaja makubwa kubwa. Mapaja kubwa kubwa utafikiri ni kuku dendo. How dare you? Unazungumzia client wangu Baba Talisha. Unazungumzia kuhusu kuposti mke wake, eti mke wake wa zamani ambaye ni marehemu. Wewe unajua uchungu wa kufiwa wewe? Watermelon. Wacha upumbavu bwana. Vitu vingine ukiviona, kuna content zingine ukiziona unaachana nazo. Kwa sababu hujafikia maumivu, hujapitia hiyo stage, ujue namna kunavyoenda. Mimi ndo naelewa. Mimi naelewa hiyo maumivu. Hebu ngoja nimsikie anasema.
Ya bibi yake na ameoa.
Definitely. Because his child is driving a very fast car.
Ni wonder kwani sisi ama hatujapoteza watu?
Find the number 9.
I don't know.
Ona huyu.
Baba atashinda baada ya atashinda accident milele.
First two questions right. Double tap the screen so I know. Third question, what is the third app that appears?
Ngoja kwanza. Kuna kitu hakiko sawa. Ngoja nimsikilize huyu kwa umakini zaidi.
Ya bibi yake na ameoa.
Definitely. Because his child is driving a very fast car.
Ni wonder
Kolo, unasema eti Baba Talisha anaposti, simu zangu zinataka kuzima. I don't know why. Na mimi sitaki kushuka huko chini. Mimi nimechoka. Unajua nimeacha watoto wakaangalia TV. Muda wote wanajifungia ndani. Na mimi sasa nimeamua hii wiki nzima nakuja hapa hapa. Live zangu zote wiki hiyo nitakuwa hapa hapa. Muizoee hii place. Au niwapeleke kwa choo. Mnaona yetu tukafanye kwa choo. Nikae kwa choo namna hii hapa then niende nalo. Kwani ni kesho? Sasa Collins, wewe unamuuliza Baba Talisha eti kwa nini anaposti mkufi na ameoa? Olundi, Olundu Meru. Collins, unamuuliza Baba Talisha Azuhu alipooa alikuita? Huyo mkufi ambao unamuita ni mama wa mtoto wake. Mungu amuweke mahali pema peponi. Ehe.
Find the number 9.
kwani sisi ama hatujapoteza watu? I don't know.
Kolo, usiseme ni wewe, hujapoteza watu, bado hujapitia maumivu. Sikuombei mabaya, but angalia labda leo kesho mama mtoto wako amefariki. Mi siombi Mungu pu, Mungu amuepushe. Ndio utajua Baba Talisha ni kitu gani ambacho anakipitia. Kabla ya kufungua huo mdomo wako kama mkundu wa jogoo, make sure unafikiria sometimes. Ehe.
Baba atashinda baada ya atashinda accident milele.
First two questions right. Double tap the screen so I know.
Ona huyu.
Third question, what is the third app that appears after you click on share, then more?
Ona huyu.
Sio kwa ubaya lakini
Ona huyu.
I bet it's the Messenger app. If I'm right, your app.
bwana ne, guys, wacheni niwaambie.
Did you know that when you subscribe,
Hata kama ulipotezanga mtoto wako.
it's animated? Fourth question, click the comment button and click the favorite.
Sikia huyu.
People lost even their parents, but I don't see them going to the accident scene every day.
Kolo, mke anauma. Funga mdomo wako. Mke anauma sana. Mke ambaye ulikuwa unalala naye, unaoga naye. Mke ambaye anajua mavuzi yameota na yanyoa. Mke ambaye anajua kabisa unatakiwa upige brush. Mke ambaye unaamka asubuhi amekunyooshea nguo. Mke ambaye unatoka kazini anahangaika na watoto wako. Anaangalia watoto wamekula hawajala.
Dawa ya moto ni moto.
Fungi mdomo. Mke ambaye so usiwahi rudia hiyo kitu Collo. Mke anauma. Kabla ya kuzungumza siku zote yani, make sure unachokizungumza si unazungumza tu hivi yani. Huwezi jua Baba Talisha na kiato usichokivaa, huwezi jua wapi kinapobana. So ule msemo wako huwezi elewa, ndo nakueleza wewe sasa, huwezi elewa kwa sababu haujajua namna kunavyoenda. Mwacheni aposti asubuhi, jioni, mchana. Si unaona mimi na ugumu wangu, sina wazimu. Naulizwa baba vipi? Najifanya hakuna. Naulizwa vipi? Najifanya hakuna kitu. Sitaki kuonyesha ni maumivu gani ambona napiga kelele kama mwenda wazimu peke yangu. Nakuja kuulizwa vipi? Naambia hakuna, niko sawa. But siwezi kuwa sawa. Siwezi kuwa sawa. Abadan katan. So hata huyo Baba Talisha hawezi kuwa sawa. Hawezi. So kama anaposti mke wake amekufa, amemkumbuka, mwacheni. Hajaitisha mtu msaada. Huenda huwezi jua namna anavyomposti mara kwa mara ndo maumivu yake yanazidi kutoka, kwa sababu ni kitu kiko ndani mwake, but anajaribu kukiexpress kwa watu kupitia hiyo picha. So mwache Baba Talisha afanye anachokifanya. Ule ni mke wake, ni mama wa mtoto wake, hakuna wa kufuta hilo, hakuna. So Collo, Collo, kichwa barafu, wacha hizo mambo. Unaona juzi kati ulipopata mitihani mikubwa ya mke wako na kila kitu, unaona namna ulivyokuwa umepagawa, umekuwa kama chizi, unaingia live unapiga makelele. Hiyo ni kitoto, hiyo ni cha mtoto. Ngoja ufiliwe, upate msiba. Unaona hichi kitanda hiki ni kikubwa mpaka kule. Hichi kitanda nilikuwa nalala na mke wangu hapa, kitanda cha gharama kizuri sana, but na sometimes usiku ni kama namuona, natoka naenda huko, naona Collo, naona umeingia. Thank you, very important. Collo, naona niko nakupa message yako yani. Kuna content zingine za kufanya jirani, lakini wacha. Nimeona umeingia. Wachana Baba Talisha. Wacha Baba Talisha aposti kadri awezavyo. Collo, mwanaume akifiwa na mke hata ipite miaka 100 hawezi kusahau. Hawezi kusahau. Hata aoe mara 10 hawezi kusahau. Huwezi jua ni vitu gani amebeba ndani ya moyo wake yani. Anatamani dunia ijue lakini haiwezekani. Anajaribu kuviposti hapo pap kama picha ya mke wake yani, kwa sababu ndio kumbukumbu iliyobaki yani. Kila akitazama mtoto wake anamwona mke wake yani. Na reason ambayo mkisema kwamba reason why Baba Talisha posti mke wake ambaye ni huyu ambaye anaishi naye ni kwa sababu siku zote huwa anafundisha watu kila kilichokuwa kizuri kwenye maisha yako usikiweke mbele za watu, kwa sababu kuna wezi manyakunyaku, unaona kuna wanaume kama dada Sharon pale wataingilia kati, so ana protect kwa sababu huyo yuko hai. Sasa yule ambaye ameshaondoka ameondoka already, but ameacha mtoto.
Hiyo ni sign ya kwamba huyo mama hatasaulika milele. Kwa mtu ambaye alikuwa anamjua huyu mwanamke ambaye amefariki, kila akimwona Talisha anasema huyu ni mtoto wa fulani, lazima jina la marehemu litarudi pale pale. So watu kuna namna wana heal kupitia njia tofauti tofauti. So nikisikiliza hii video yako Collo, jisikilize mwenyewe.
Ya bibi yake na ameoa.
Definitely is. Because his child is driving a very fast car.
Unasema kwamba anaposti mkufi na ameoa. It is very wrong, Collo. Usirudie hii kitu.
Kwani sisi ama hatujapoteza watu?
Final number 9.
I don't know. Mapatia atashinda baada ya kazi na accident milele.
First two questions right.
Baba Talisha ana haki ya kuposti milele kadri awezavyo, kwa sababu kiato kinambana yeye. Hata huyo Collo msimtusi guys, yuko hapa nasikiliza. Kiato kinambana yeye. Maumivu ambayo Baba Talisha anapitia mimi nayajua, nayaelewa, yani unaelewa, nayajua. Sijali maneno ambayo watu wanazungumza huko nje, but mimi ndo naelewa. So ana haki ya kuposti milele, ni njia yake ya kuponya moyo wake yani. Sikia.
Double tap the screen so I know. Third question, what is the third app that appears after you click on share, then more?
Intentional, okay? So pole sana. Sawa. Pole sana BOSSKHAN. Pole sana, mimi nakuelewanga, umewahi mpoteza mpenzi ama mke, so I know what you feel by such utterances. Otherwise, pole sana to Baba Talisha and the late wife. Poleni sana, sitaki vita. That is why nimefunga live nikuje ni apologize.
That's really good. Uungwana siku zote ni vitendo yani. Kama unahisi labda ilikuwa ni kosa na umesema pole, that's really okay. Kwa sababu uungwana ni vitendo siku zote. Thank you.
Thank you, BOSSKHAN. Have a good day.
Okay. That's good. Kizungu hicho. Yani na mimi nateleza that is good. That's good. Yani ile S nimeiminya. Yani mimi naye kizungu changu ni balaa. Anyway, asante sana Collo kwa kugundua makosa yako. Tayari nimekuelewesha namna kunavyoenda. Then we are good to go. Thank you, very important. Naomba kuingia kwenye moods. Ni focus.